Oh, mimi na wewe tunaendana, tumejifunza, tutakutunza. Oh, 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 oh. Kilimo, kilimo, kilimo. Kilimo, kilimo, kilimo.
Hujambo mtazamaji wa TVE, asante kwa kuendelea kufuatilia kipindi cha Kilimo Kwanza. We mkulima mwenzangu, wiki iliyopita tulikuwa na makala ama tulikuletea yale ambayo yalijiri kwenye mkutano wa AGRF, mkutano mkubwa kabisa wadau wa masuala ya chakula ambao ulifanyika hapa nchini Tanzania jijini Dar es Salaam. Sasa mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi cha Kilimo Kwanza na uendelee kupata elimu, maarifa, ujuzi na taarifa mbalimbali ambazo zimejikita katika masuala ya kilimo, lakini pia utumie taarifa hizi katika kuboresha kilimo chako kwa namna moja ama nyingine. Tunakuletea mwendelezo wa makala kuhusiana na kazi za Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA pamoja na teknolojia mpya ya kubaini magonjwa kupitia nasaba ambayo imegunduliwa hapa nchini Tanzania. Nikusihi mtazamaji uungane nami Scholastica Mazula, lakini mtozi wa kipindi hiki ni John Lweja na director ni Omari Juma, unaweza kumuita OJ.
Kilimo, kilimo, kilimo. Kilimo, kilimo.
Mtazamaji, mamlaka hii ina vitengo vingi na makala iliyopita tuliangazia kuhusiana na kazi za mamlaka kwa ujumla pamoja na teknolojia walioigundua. Kwa hiyo makala wiki hii itaangazia kuhusiana na vitengo nyeti viwili vya mamlaka hii, kazi zake, kisha kudadavua matumizi ya teknolojia hiyo kwa kina. Na hapa tunaanza kwa kukutana na meneja wa kitengo cha maridhia ya mimea na uendeshaji wa biashara Bwana Mdili Katemani, ambaye yeye anazungumzia kuhusiana na kazi za kitengo hicho.
Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu ni mamlaka ambayo ina majukumu mengi, lakini jukumu mojawapo ni kuwezesha biashara za mazao ya kilimo kwenda nje ya nchi. Kwa kitengo hiki kinahusika na shughuli zote za kuhakikisha kwamba mazao yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi au yanayoingia nchini hapa yamekuwa yamefikia viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo kitengo hiki kinajishughulisha kwanza kabisa na kazi za kukagua mazao, na lakini cha pili ni kitengo ambacho kinajishughulisha na kuelimisha wakulima au wazalishaji wa mazao hayo kuweza kumiti hizo requirement ambazo zinatakiwa kwenye hayo mazao. Na kitu cha tatu ambacho tunakifanya, tunahusika katika michakato ya kutafuta masoko mapya ya mazao mbalimbali. Na katika siku za karibuni, kama mmeweza kusikia, sasa hivi tuko katika michakato, tumefungua masoko kwa mfano ya zao la parachichi kwenda Afrika Kusini, hilo ni soko jipya. Parachichi kwenda India, tuko katika hatua za mwisho za kufungua soko la parachichi kwenda China na Marekani. Lakini pia tumefanikisha michakato ya mazao kama soya, bidhaa zitokanazo na mbegu za pamba na pamoja na alizeti. Kwa hiyo ni kitengo ambacho ni muhimu sana katika mamlaka ambacho kinahusika hasa katika kuhakikisha kwamba mazao yanaingia nchini na yale yanayosafirishwa nje ya nchi yamemeet zile requirement au masharti matakwa ambayo yanatakiwa katika masoko hayo ya kimataifa.
Mtazamaji, kama unavyofahamu, Tanzania sio kisiwa, hivyo basi hufanya biashara na nchi mbalimbali. Lakini swali la kujiuliza, je, kuna vigezo na masharti mbalimbali ambayo vinazingatiwa? Na je, mamlaka hii inazingatia vigezo hivyo na masharti yapi katika utoaji wa mazao kwenda nchi za nje?
Dunia sasa hivi kwanza tuseme ni dunia ya ushindani. Kwa hiyo kama wewe unazalisha parachichi, kuna mwenzako pia anazalisha parachichi. Lakini katika ushindani huo sasa ni kuangalia ni namna gani tunaweza kupeleka bidhaa ambayo ina miti hayo matakwa au masharti. Kwa masharti ambayo tunazingatia hasa kwa mfano ni masharti ya usafi wa mimea au kwa lugha ya kitaalamu tunaita phytosanitary requirement. Kwenye kila zao linalosafirishwa nje ya nchi, magonjwa na wadudu waharibifu wanaweza wakapitia bidhaa hiyo kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kwa hiyo Kitu ambacho huwa tunakiangalia kwanza ni kujua kwamba ni visumbufu gani, yani wadudu na magonjwa gani ambayo hayatakiwi kuwepo kwenye bidhaa inayotoka hapa nchini kwetu. Na tukishajua hilo, sasa tunamwelimisha mkulima anapolima kule shambani kwake azingatie udhibiti ambao utahakikisha yale magonjwa ambayo hayatakiwi kuwemo kwenye orodha ya magonjwa ambayo yataonekana upande wa pili hayapo. Kwa hiyo ni elimu ambayo huwa tunaitoa, namna ya kudhibiti magonjwa ambayo hayatakiwi kuwepo. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita visumbufu vya karantini. Kwa hiyo kabla ya biashara haijafanyika kati ya nchi na nchi, huwa kuna mawasiliano ya namna hiyo kwamba ile nchi ambayo inapokea mzigo inatoa masharti na inatoa orodha ya visumbufu ambavyo haitapenda kuviona vikiwemo kwenye bidhaa husika. Kama ni soya, kutakuwa na orodha ya visumbufu, kama ni parachichi, kama ni maua, kama ni... Kwa hiyo hiyo orodha tunawasiliana na mkulima, na katika vipengele ambavyo tunavitumia katika kukagua na kupitisha kwamba shamba hili linafaa kupeleka bidhaa ni pamoja na orodha ya visumbufu hivyo, namna anavyovidhibiti, vipo havipo. Kwa hiyo hao ndo masharti ambayo tunadili nao. Lakini masharti ya pili tunazingatia kwamba tunahakikisha mkulima huyu anazingatia matumizi sahihi ya viuatilifu, kwa sababu masalia ya viuatilifu kwenye bidhaa pia ni kikwazo kikubwa sana katika biashara za mazao ya kilimo. Kama bidhaa yako itaonekana kwa mfano ina masalia ya viuatilifu, unaweza ukafungiwa au inaweza ikawa rejected upande wa pili na isiruhusiwe, biashara hiyo isiendelee. Kwa hiyo ni kitu cha pili. Kwa hiyo visumbufu vya karantini, masalia ya viuatilifu ni masharti ambayo tunajikita katika kumwelimisha mkulima ahakikishe kwamba ana meet hizo requirement kabla mzigo wake haujaenda nje ya nchi.
Mbali na kuwepo kwa vigezo vya utoaji wa mazao nje ya nchi, kwenye uingizaji pia kuna vigezo na masharti vya kuzingatiwa kama anavyoeleza Bwana Katemani.
Na nadhani ni kinyume chake sasa, kwamba na sisi pia biashara yoyote inapofanyika, kwa mfano Tanzania tunafahamu tunaagiza ngano kutoka nchi mbalimbali, Russia tunaagiza ngano kutoka Ubelgiji na mataifa mengine. Lakini kabla hatujaruhusu bidhaa hiyo ingie nchini, huwa tunafanya upembuzi wa kisayansi unaitwa pest risk analysis, kujua kwamba je, kuna visumbufu ama kuna magonjwa yoyote yaliyoko upande ule wa pili katika nchi ambako mzigo unatoka ambayo yanaweza kaingia hapa nchini kupitia hiyo bidhaa ambayo inaagizwa. Kwa baada ya kujiridhisha na upembuzi huo, tunatengeneza orodha aidha ya visumbufu ambavyo havitakiwi kuwepo kwenye bidhaa husika, na tunatoa kibali kinaitwa Plant Import Permit ambacho ndicho kinakuwa na masharti ya kuingiza huo mzigo. Kwa hiyo mzigo unapoingia hapa nchini, mamlaka sasa hivi ina vituo 36 vya ukaguzi nchi nzima ambavyo vimesambaa katika vituo vya bandari, airport na katika bandari kavu na ni mipaka ya nchi kavu. Kwa hiyo mzigo wowote unapoingia nchini pale, kwanza tunachoangalia, tunakagua zile dokumenti ambazo nyaraka mbalimbali ambazo zimeambatana na huo mzigo. Na mojawapo ya nyaraka tunayoangalia ni hicho kibali kinachoitwa Plant Import Permit, kwamba je, alipata kwanza hichi kibali cha kuleta hii bidhaa hapa nchini. Lakini nyaraka ya pili tunayoangalia ni hiyo cheti cha usafi, kwa lugha ya kitaalamu tunaita phytosanitary certificate. Kwa hiyo kwenye phytosanitary certificate pale ndipo ile nchi ambayo inatuletea mzigo wanapofanya hiyo declaration, wanasema kwamba mzigo huu umezingatia masharti yote yanayotakiwa na uko salama. Kwa hiyo na sisi tunajiridhisha. Kwa hiyo kaguzi tunazozifanya pale mipakani ni kuhakikisha kwamba yale masharti ambayo tuliyatoa yamezingatiwa, na endapo mzigo utaonekana una aidha wadudu au una viashiria vya magonjwa, kuna taratibu ambazo huwa tunazifanya kwamba kwa mfano tunaweza tukafanya treatment, tukafukiza kama ni kisumbufu ambacho kinaweza kikaondolewa kwa njia ya ufukizaji. Lakini pale tunapoona kwamba hakuna njia sahihi ya kuondokana na changamoto hii, mzigo pia tunaweza tukauharibu kwa kufanya incineration, kwa kuchoma moto, ama kurudisha Kule mzigo ulikotoka. Kwa hiyo hiyo tu ni katika kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia nchini zimezingatia masharti na hazileti hatari ambayo inaweza ikaingizwa kutokana na bidhaa kama hizo. Na tukumbuke ya kwamba visumbufu vinapotoka nchi moja kuingia nchi nyingine, hasa ambavyo ni vigeni, huwa vinaleta madhara makubwa sana. Mojawapo kwa mfano, kama ulisha kusikia habari ya dumuzi. Dumuzi ni kisumbufu ambacho kiliingia nchini kupitia uagizaji wa bidhaa za nafaka kutoka Amerika Kusini. Sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya inzi wa matunda ambao hatukuwa nao miaka ya 2003. Kwa hiyo ukaguzi wetu tunaofanya una tija kubwa sana katika kuzuia magonjwa mapya ama wadudu wapya ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali hasa tunayofanya nayo biashara.
Mtazamaji, mbali na kitengo hicho, mamlaka hii pia ina kitengo cha utafiti na ukaguzi wa viuatilifu, ambapo hapa tunakutana na dada Gloria Wapalila ambaye yeye ni mtafiti na mkaguzi mwandamizi wa viuatilifu hapa nchini, ambaye anaeleza kuhusu kazi za kitengo chake na hatua za usajili wa viuatilifu.
Biashara nzima ya viuatilifu lazima kwanza, kwa wale, kuna biashara za aina nyingi za viuatilifu. Nitaanza kuzitaja. Kuna uingizaji wa viuatilifu na kuna uuzaji wa jumla na wa rejareja, lakini pia kuna ufukizaji, wale wanaofanya kazi za fumigation majumbani, hata maofisini, hata kwenye makontena, na pia uuzaji wa rejareja kwa wakulima. Kwa hiyo sisi hao wote ndio kazi zetu, ndio wadau wetu wakubwa katika kuwaelimisha na katika kuwaelekeza ni nini cha kufanya katika hiyo kufanya biashara ya viuatilifu. Kwa hiyo nikianza kwa wale waingizaji, lazima ili uweze kuingiza kiuatilifu Tanzania, lazima kiwe kimesajiliwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, na lazima kiwe kimepata namba ya usajili. Kwa hiyo kama kimesajiliwa unaweza kuingiza, lakini kama hakijasajiliwa na unataka kusajili kiuatilifu chako, pia tunafanya hiyo kazi ya kusajili viuatilifu vipya. Kinachotakiwa ni kwamba utakuja ofisini kwetu na tutakupa maelekezo ni vitu gani ambavyo vinatakiwa ili kuweza kufanya kusajili kiuatilifu kipya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ukisha kisajili ndio tutakuruhusu sasa kiweze kuingizwa. Maana yake tutakupa nini? Kibali cha kuingiza kiuatilifu, Pesticide Import Permit. Kwa hiyo tukishakupa kibali cha kuingiza, sasa wewe ndio utaingiza, utauza. Lakini pia ili kuuza jumla lazima upate pia kibali cha kuuzaji wa jumla wa viuatilifu. Kama huuzi jumla utauza rejareja, lazima pia upate kibali kutoka kwetu cha kuuza viuatilifu kwa rejareja. Kwa hiyo hivyo vyote vibali unapata ofisini kwetu, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu.
Mtazamaji, viuatilifu ni sumu na sumu hizi hutumika ili kuondoa visumbufu kwenye mimea, mathalani wadudu, ndege, panya na bakteria mbalimbali. Lakini swali la kujiuliza, je, ni mambo gani ambayo mkulima anapaswa kuyazingatia wakati anapotumia viuatilifu hivyo?
Kiuatilifu ni sumu, si dawa kama wengi wanavyosema kwamba ni dawa ya kuoza. Hapana, dawa inatibu, lakini kiuatilifu ni sumu. Sumu maana yake inaua. Na kwa maana hiyo mkulima anatakiwa awe makini sana wakati anatumia kiuatilifu. Maana yake nini? Awe anavaa vifaa kinga. Hivyo ni muhimu sana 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 kwa mkulima kuwa na vifaa kinga. Na nikisema vifaa kinga ni nini? Ni vifaa kinga maana yake ni kofia ambayo anaivaa kuweza kukinga uso, kofia ambayo inakinga kichwa na pia inakinga uso, ambayo yenye maski moja kwa moja. Lakini pia unahitaji overall ambayo litafunika sehemu zote za mwili ili usiweze kugusana na kiuatilifu, kwa sababu kiuatilifu pia kikikugusa kinaleta madhara pia ndani ya mwili. Kwa hiyo hakutakiwi kukigusa kabisa, lakini hautakiwi pia kukinusa, na ndio maana unatakiwa uvae mask ambayo itakukinga. Sio maski zile rahisi ambazo tulikuwa tunatumia wakati wa corona, lakini zile maski ambazo zinakukinga na hewa yenye sumu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na maski, lakini unatakiwa kuwa na gloves Unatakiwa kuwa na boots za kuweza kukukinga ili kile kiuatilifu kisikupate kwa njia yoyote, kwa njia ya mguso au kwa njia ya mnuso, hewa yake isikuingie. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwenye kujikinga, na ukiweza kujikinga vizuri, kiuatilifu hakitakuletea madhara makubwa.
Katika usimamizi na udhibiti wa viuatilifu pia kuna changamoto ambazo mamlaka inakutana nazo katika usimamizi na udhibiti kama anavyoeleza Wapalila.
Changamoto ni zipo. Kuna wafanyabiashara ambao sio wafanyabiashara ambao niseme hawafuati sheria za nchi, ambayo kuna baadhi ambazo wanauza viuatilifu ambavyo havijasajiliwa, hasa vile ambavyo vimesajiliwa katika nchi za jirani. Wakisikia tu kuna kiuatilifu fulani kutoka nchi ya jirani kinafanya vizuri kwenye kuua wadudu fulani, yeye anauza kinyemela, lakini hicho kiuatilifu hatujakisajili kama mamlaka. Na kuna hatari kubwa sana kutumia viuatilifu ambavyo havijasajiliwa, kwa sababu huwezi jua ile sumu aliyoiweka kule ina athari gani kwa mtumiaji. Kwa hiyo kuna sumu ambazo ni hatari sana kwa mtumiaji, ambazo kama hatujavidhibiti kama mamlaka kuangalia ubora wa hicho kiuatilifu, ni kinaleta madhara makubwa sana kwa mtumiaji wa kiuatilifu. Kwa hiyo hizo ni changamoto. Kuna wale ambao wanaziuza kinyemela viuatilifu ambavyo havijasajiliwa. Lakini pia kuna wale ambao wanauza viuatilifu ambao vimeisha muda wake. Viuatilifu vikiisha muda wake, manake ile nguvu ya kufanya kazi imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa utakapomuuzia mkulima, ataenda kutumia, lakini haitafanya kazi ile iliyokusudiwa. Matokeo yake ni kwamba mkulima anaanza kulalamika kwamba nimeuziwa kiuatilifu feki. Kwa hiyo kuna hiyo biashara ambayo wanaitumia wafanyabiashara kwamba wanabadilisha lebo, wanauza viuatilifu ambavyo vimeisha muda wake. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo katika shughuli zima la udhibiti wa viuatilifu.
Mtazamaji, unaendelea kuangalia kipindi cha Kilimo Kwanza, makala ya kilimo ambayo inakujia kupitia TVE, na nikukumbushe tu kwamba katika makala iliyopita kuhusu mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa viuatilifu TPHPA, kabla ya makala ya AGRF, tuliona kuwa mamlaka hii imegundua teknolojia mpya ambayo inatambua nasaba ya viumbe hai mbalimbali, ambapo kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, Profesa Ndunguru, alieleza kwa uchache. Makala hii pia, mtazamaji, imekutana na fundi sanifu ambaye anaelezea namna mashine hizi zinavyofanya kazi.
Namna hii mashine inavyofanya kazi kidogo, ili kusudi watazamaji waweze kuelewa vizuri, nitazungumza kwa lugha ambayo ni rahisi kidogo. Kwanza jinsi inavyofanya kazi, kwanza huwa tunaanza na kinasaba chenyewe, nikiwa namaanisha kwamba kunapotokea labda tatizo aidha la magonjwa, hasa kwa mfano kwenye kilimo tuna matatizo mengi, kwa mfano yanayosababishwa na kuna magonjwa mengi ambayo yanayosababishwa kwa mfano na virusi, labda bakteria. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza ni tunaenda kwenye shamba la mkulima, tunakusanya sampuli ambazo zinaonyesha dalili ya huo ugonjwa. Baada ya hapo tunakuja kwenye maabara zetu. Kwa tukishakuja kwenye maabara zetu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kile mashine inahitaji ukiachana na vitendanishi vingine ni kuwa na DNA. Kwa hiyo tunaweza kutenganisha ile DNA kutoka kwenye aidha kama ni umechukua sampuli yako kama ni majani, na unafuata njia tofauti tofauti au protocol tofauti tofauti kwenye maabara, ambapo baada ya hapo ukipata ile DNA, kitakachofuata sasa unachukua ile DNA na kuweza kuiweka kwenye ile mashine. Kwa hiyo kuna namna ambayo ile mashine kiteknolojia ilivyotengenezwa ambayo kidogo ni ngumu kuielezea kwa faida ya watazamaji. Kwa hiyo ni inachakata na kuweza kutupa majibu yenyewe kwa kutumia kompyuta ambazo zimekuwa installed mle ndani.
Mkulima ndiye mnufaika wa kwanza wa teknolojia hii. Lakini yako maswali ya kujiuliza yanayohitaji majibu. Je, ni kwa namna gani teknolojia hii inaweza kumsaidia? Bwana Deogratias Mark pamoja na Bi Gloria Wamila wanaeleza kwa undani.
Hii teknolojia kwa jinsi ambavyo inaweza kumsaidia mkulima ni kwamba tunajua sasa hivi tuna matatizo mengi ya upungufu mfano wa chakula au tunaita wakati mwingine food security, na hii ambayo kama nilivyosema kwamba inasababishwa na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kuna magonjwa kwa mfano kwenye miogo kama ugonjwa wa batobato pamoja na ugonjwa wa michirizi ya kahawia ambao umekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wakulima. Lakini hii teknolojia ina uwezo wa kutusaidia kuweza kutambua hawa virusi wanaosababisha hilo tatizo, na baada ya kuwatambua, ina maana kuna urahisi zaidi kuweza au kitaalam tunasema ku develop control strategy ya huo ugonjwa, ikiwa ni pamoja na kuweza kutengeneza ramani ambazo zinatuoneshea kwamba hawa virusi wako maeneo gani. Kwa hiyo tukiwa na hizo ramani pia zina uwezo wa kuja kutusaidia kuweza kupeleka mbegu ambazo za aina fulani. Kwa mfano tukajua labda eneo la pwani labda kuna aina fulani ya virusi, labda wanatofautiana labda na virusi wa eneo labda tuchukue la kusini. Kwa hiyo ni tunachukua labda mbegu ambazo zina ukinzani labda na kundi fulani la virusi ambao tumewagundua kwenye eneo fulani. Kwa hiyo kule ina maana tukipeleka hizo mbegu ambazo zina ukinzani na hao virusi, ina maana hazitaweza kuumwa. Kwa hiyo wakulima wataendelea kuzalisha na wataongeza tija kwenye kilimo. Lakini ukiachana tu labda na mbali na kumsaidia mkulima, ukienda kwenye sekta mfano ya viwanda. Kwa mfano karibuni tumeweza kugundua bakteria ambao kwa kutumia hii teknolojia tumeweza kugundua bakteria ambao wana uwezo wa kutupa tunaita ni kama product, kwa mfano kama beta carotene ambayo inatumika kama kutengeneza vitamin A. Kwa hiyo kwenye miili yetu sisi vitamin A hatutengenezi. Kwa hiyo tunapata zaidi kwenye mimea, na kwenye mimea hatupati hii vitamin A kwa wingi. Kwa hiyo wenzetu wanatutengenezea hizi dawa ambazo tunaziita kama pills za vitamin A kupitia kwenye teknolojia kama hizi ambazo wanajaribu kuextract ile compound kutoka kwenye bakteria na kuweza kutengenezea hizi vitamin A ambayo kwa mfano hili limekuwa ni tatizo kubwa. Ukiachana tu na hiyo, kuna kwenye viwanda inaweza ikatusaidia kwa mfano kwa kugundua hao bakteria ambao wanapatikana kwenye nchi yetu ambao wanaweza wakatumika kwenye viwanda kwenye kuweza kutatua matatizo ambayo tulionayo kwenye nchi.
Hii teknolojia ni mkombozi mkubwa sana kwa mkulima, kwa sababu tatizo lililoko sasa hivi, wakulima wengi hawawezi kutambua moja kwa moja ni mdudu gani ambaye anaweza kuathiri mazao, anaathiri mazao yake, na matokeo yake anaenda kupata, wanatumia dawa ambazo si sahihi kwa ajili ya kuua yule mdudu ambaye aliyekusudiwa. Matokeo yake hazifanyi kazi, na ile mkulima anapoteza kipato, lakini pia inaathiri afya ya mkulima mwenyewe, yani na pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tukipata hiyo teknolojia ya kuweza kugundua kiuatilifu gani kitatumika katika kuua mdudu fulani, ni mkombozi mkubwa kwa mkulima. Sasa hivi itawasaidia sana wakulima, lakini pia itaweza kuhifadhi, itaweza kulinda afya ya mkulima, lakini pia na afya ya mazingira.
Tayari mamlaka imeshaanza kuitumia teknolojia hii katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini ipo mikakati ambayo imewekwa na mamlaka katika kudhibiti bidhaa zinazoingia hapa nchini ikiwemo kutumia teknolojia hii.
Wito wangu kwa wazalishaji wanaosafirisha mazao kwenda nje, kwanza wazingatie taratibu za usafirishaji wa hayo mazao kwenda nje ya nchi. Ninapozungumza taratibu, ninamaanisha kwamba kwanza wafahamu ya kwamba bidhaa anayoipeleka ina masharti gani, ili mamlaka kwa kushirikiana na yeye waweze kuhakikisha kwamba kweli hiyo bidhaa inayosafirishwa kwenda nje ya nchi imemiti hizo requirement. Eneo la mipaka, tunafahamu kwamba ili mipaka yetu iendelee kuwa salama, lazima kaguzi hizi zinapofanyika ziweze kutoa matokeo Halisi na ya haraka zaidi. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeweka katika mipaka yetu kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mkaguzi aliyeko kwenye eneo la mpaka amepewa mafunzo sahihi ya ukaguzi. Hilo ni la kwanza kabisa ambalo tunahakikisha kwamba mkaguzi wetu anayo mafunzo na ana uwezo wa kukagua bidhaa mbalimbali kulingana na kazi yake. Lakini cha pili, mamlaka sasa hivi iko katika utaratibu wa kuweka maabara ndogo ambazo zitakuwa na vifaa mbalimbali. Na mojawapo ya kifaa ambacho tutakiweka pale ni kifaa ambacho kina uwezo wa kupima vinasaba. Na hiyo ni njia ambayo ni rahisi sana ya kuweza kugundua kama ni ugonjwa ama mdudu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni kifaa ambacho kinaweza kupima kwa haraka, lakini pia kwa sababu katika hiyo maabara ndogo tutakuwa pia na tunaita rapid kit, yani kwamba tutakuwa na vipimo vya haraka ambavyo vina uwezo wa kutoa majibu kwa haraka zaidi, na hivyo kutochelewesha biashara ya mtu, kwa sababu katika shughuli zetu mojawapo ya nguzo ambayo tunafundishwa na tunasisitizwa ni kwamba tuweze kutoa huduma hii kwa haraka na kwa usahihi, lakini bila kuathiri usalama wa nchi. Kwa hiyo katika kutekeleza hiyo, maabara ndogo, vipimo vya vinasaba ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia nchini zina meet hizo requirement.
Tunataka kujua ni wito gani ambao wataalam kutoka mamlaka hii wanatoa kwa wananchi kuhusu matumizi ya viuatilifu pamoja na teknolojia ya kutambua nasaba za mimea.
Matumizi ya hizi teknolojia sio ngumu kwa sababu ni tunafuata, tunaita ni njia au methods, au wakati mwingine tunaziita ni protocols kwenye maabara ambazo ni mtu yoyote anaweza akafanya, aidha Mtanzania yoyote hata kama hajasoma, kwa sababu ni kufuata tu kwamba unachukua kitu fulani, unachanganya kitu fulani. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo mtu yoyote anaweza akafanya. Kwa hiyo ni sawa na watu wa viwandani kwenye uchakataji labda wa vitu tofauti tofauti kwenye viwanda. Kwa hiyo kinachotokea, ina maana hizi njia sio ngumu mtu yoyote niweze kusema kwamba anaweza akafanya kwenye maabara, lakini ni kujifunza zaidi hii teknolojia. Lakini kwa mkulima, ninaomba kwamba wakulima waweze kutambua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa hizi teknolojia kwenye kubadilisha kwanza maisha yao, kwa sababu ukiangalia hata haya mazao ambao leo tunasema kwamba kuna aina tofauti tofauti za mahindi zimetokana na hizi teknolojia ambazo leo tulizonazo. Kwa hiyo ni kuna umuhimu mkubwa sana kwenye hizi teknolojia, na pia wakulima kuweza kutumia na kuweza kuwatumia au watafiti kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwenye masuala mazima ya kilimo.
Wito mkubwa, kwanza nitaanza wito kwa wauzaji wa viuatilifu. Viuatilifu kama nilivyosema mwanzo, viuatilifu ni sumu. Na ile sumu lazima tuwe makini sana, kwa sababu unauza kitu ambacho kinaenda kuua kitu. Sasa ukiuza viuatilifu ambavyo havijasajiliwa na mamlaka na wewe unaviuza kinyemela, unaenda kusababisha madhara makubwa sana kwa mtumiaji, lakini pia yule mlaji wa mwisho. Inawezekana hata wewe uliouza ukamuuzia mkulima, ukaja ukaenda kununua hizo mboga sokoni. Kwa hiyo wewe kwa namna nyingine pia wewe pia inaweza kukudhuru. Kwa hiyo ningependa kutoa wito mkubwa sana hasa kwa wafanyabiashara wa viuatilifu. Waache tamaa hizi ndogo ndogo, lakini waangalie afya ya mlaji, lakini afya ya kwake yeye pia. Na pia tuangalie pia afya ya taifa kwa ujumla, kwa sababu tumeona sasa hivi kuna magonjwa mengi yamezuka, magonjwa ya saratani mengi yamekuwa, kasi yake ni kubwa sana, na inawezekana moja ya sababu ikawa huu utumiaji holela wa viuatilifu ambavyo havijasajiliwa na vingine ambavyo wanatumia tu bila kujua vina athari gani. Kwa hiyo ningetoa wito kwa wafanyabiashara waache tamaa, lakini waangalie maslahi ya nchi na afya ya mlaji kwa ujumla ili kuweza kuilinda nchi yetu, lakini pia tuhifadhi mazingira.
Natoa wito pia kwa wakulima ambao wanatumia viuatilifu kule mashambani. Wakulima wengi sana hawatumii vifaa kinga vya kujidhibiti, kujilinda wao. Wanaona kawaida. Ni kweli, kwa sababu hizi viuatilifu vina athari ya muda mfupi na ya muda mrefu. Muda mfupi tutaweza tu ukawashwa au ukaungua kidogo, ukapata malengelenge, ukasikia kizunguzungu, ukatapika. Lakini muda mrefu vinaathiri kwenye mambo mengi, mfumo wa fahamu, mfumo wa uzazi, na pia hata mwishowe inakuja kuleta saratani. Sasa tusipokuwa makini katika kujilinda na kutumia vifaa kinga katika kujihifadhi na tunahatarisha afya ya kwako kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ningetoa wito mkubwa, ningetoa wito kwa wakulima hasa kutumia hivi vifaa kinga wakati wakitumia, wakiwa wanapulizia viuatilifu ili kuweza kulinda afya zao na mazingira pia.
Nikushukuru sana mtazamaji wa TVE, hususan wewe mdau wa kilimo, lakini pia tuishukuru mamlaka ya TPHPA ambao wamekuwa nasi katika mfululizo wa makala hizi tukitaka kujua teknolojia mpya katika eneo hili la kilimo na utafiti. Hadi hapo sina la ziada, ni kushukuru sana kwa wiki hii pamoja nasi katika kipindi chetu cha Kilimo Kwanza kwa siku ya leo, lakini pia ni kusihi unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ambao ni Instagram TVE Tanzania pamoja na YouTube channel yetu ya E-Digital, lakini pia Kilimo Kwanza TV kama utakuwa umekosa vipindi vyetu kuvifuatilia kupitia TVE, au unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kama utakuwa na maswali, maoni, mchango kuhusiana na kipindi cha Kilimo Kwanza. Tumia namba ya simu ambayo ni 0627192872. Nikusihi uendelee kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa TVE. Asante. Mimi ni Scholastica Mazula, kwa heri.
Kilimo,